Matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo imeweza kutrend pamoja na kumeki headline katika mitandao mingi ya social media, na habari hii wengi wameweza kuipenda na kushangazwa nayo kwa sababu ni kitu ambacho wengi hawajakitarajia. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukienda katika habari yetu, kama ambavyo tunafahamu sasa hivi Wasafi wanafanya tour ya Tumewasha na Tigo katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Na safari hii mpenzi mtazamaji, Wasafi wanaenda Mwanza. Sasa kutoka kabisa katika moja ya wanafamilia wa Diamond Platnumz wameweza kutufikishia habari hizi ambazo ni nyeti kuwa kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukificha ni kuhusu ujio wa Zari the Boss Lady katika tour hiyo ambayo wanaenda kuifanya mkoani Mwanza. Mpenzi mtazamaji, kutokana na taarifa hizi unaambiwa Zari the Boss Lady tayari ameshatua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuelekea huko Wasafi Tour Tumewasha na Tigo mkoani Mwanza. Na siku rasmi ambayo itafanyika tour hiyo ni siku ya kesho tarehe 19. Kwa hiyo sasa hivi ni maandalizi tu, na Diamond Platnumz ameweza kuficha ili ije kuwa surprise kwa mashabiki zake. Na kama ambavyo tunamfahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda kufanya vitu vikubwa vionekane. Kwa hiyo kumchukua Zari the Boss Lady na kuja kwenda kukiwasha huko Mwanza ni kwa sababu anataka tour hiyo ijaze. Kama ambavyo mpenzi mtazamaji tunamfahamu Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anapendwa sana na watu hasa wa Tanzania, yaani wanamkubali sana kwa sababu Zari akija hapa nchini Tanzania, yaani akitua tu na akitangaza, basi Watanzania wengi hutaka kwenda kumuona, yaani ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo hiki kitu kimeweza kumshawishi Diamond Platnumz kumchukua Zari the Boss Lady na kumleta hapa nchini Tanzania ili aweze kufanya naye tour. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, sisi tutarajie kitu ambacho Diamond Platnumz atakionyesha na Zari hapo siku ya kesho. Sasa mimi nikuambie tu subscribe ili tuendelee na nizidi kukupa habari kamili, lakini pia ili uweze kupata matukio yote ambayo yatajiri hapo siku ya kesho ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na utakuwa wa kwanza kupata notification. Mpenzi mtazamaji, sasa tukiendelea na habari yetu. Pia kutoka katika habari hii unaambiwa Mama Dangote, Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz washafika Mwanza tayari kwa ajili ya kumpokea Zari the Boss Lady. Yaani wao wameenda kwenda kuandaa maandalizi. Chezea Zari wewe. Na yale mashauzi yake akipanda hapo kwenye stage na Diamond Platnumz, unahisi itakuwaje? Maana mambo yatakuwa ni moto, yametaradadi, mahaba kama yote, mambo ni pambe tu. Mpenzi mtazamaji, lakini pia Zari the Boss Lady ameweza kuja kwa sababu ya kumsupport baba mzazi mwenzake, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni mtu na mzazi mwenzake. Kwa hiyo kitendo cha Zari kuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda tour ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu anamsapoti mzazi mwenzake. Kitu ambacho wanazalisha ni kwa ajili ya watoto wao, kwa hiyo sio kitu kibaya. Na hiki kitu watu wengi sana wameweza kuvutiwa nacho na kukipenda kwa sababu wanaonyesha kuwa wanasapotiana katika kutafuta ili watoto watumie. Au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia mpenzi mtazamaji, baada ya kusikika kwa habari hii watu wameweza kusema kuwa Diamond Platnumz yaani hajawaona wanawake wengine zaidi ya Zari tu. Kumchukua Zari kwenda kumpeleka Mwanza, yaani hajaona wazazi wenzake wengine ambao wamezaa nao kama Tanasha na Hamisa Mobetto. Tena hao ndio wanamuziki kabisa.
Kwa sababu kama Tanasha ni mwanamuziki, Hamisa pia ni mwanamuziki, anaimba. Sasa kwa nini Diamond Platnumz asiwachukue hao, amchukue Zari the Boss Lady? Mpenzi mtazamaji, hii ni kwa sababu Diamond Platnumz anampenda sana Zari. Kwa hiyo kitendo cha kumchukua yeye ni kitu ambacho kinaonyesha Diamond Platnumz anamheshimu sana Zari, yaani kumtoa South Africa kumleta mpaka nchini Tanzania sio kitu cha mchezo mchezo, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Lakini pia hiki kitu ni kitu ambacho hata Wasafi wenyewe wote wamekubaliana nacho, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo wanajua kabisa wakimchukua Zari watapata watu wengi sana ambao watahudhuria katika tua hiyo. Maana hata Diamond Platnumz mwenyewe ashakuambia kuwa Zari ndio mama lao. Sasa wewe ni nani mpaka upinge? Eti mpenzi mtazamaji, usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na tunakwenda pamoja. Lakini pia mpenzi mtazamaji, usisahau kutufollow kupitia kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la KIM Media. KIM Media ndio mpango mzima, kwa sababu ndio sehemu pekee inayokuletea zile habari, matukio na mastori yote ambayo ina trendi na kumeki headline kila siku katika mitandao mingi ya social medias. Hivyo mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuelekeza, ili upate matukio yote ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz hapo kesho, ambapo wataweza kukiwasha Mwanza Wasafi Tour. Wasafi tumewasha na Tigo. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele kama ambavyo nimeweza kukuelekeza. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, una lipi la kuwaambia? Yaani hapo kesho ambapo watakuwa kwenye stage, una lipi la kusema? Dropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Hii ndio KIM Media, KIM Media ambayo inaongoza hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. KIM Media Levels.